Amen.
Amen.
Ndiyo, nashukuru tena kwa baraza kwa kunipatia tena kibali cha kuwa hapa siku ya leo.
I'm thanking the congregation to give me this opportunity of today again.
Namshukuru Mungu kwa maana iko kwa nguvu yangu,
I'm thanking God because it was not by my power.
na bila kukawia sitachukua muda mrefu sana,
Without no wasting time, I won't take too long.
na nawaza tushahubiriwa kupitia nyimbo,
I think they've been preaching through the songs.
waimbaji wameshatuhubiria,
The singer had already preached.
na katika maabudu nawaza kila mmoja wetu alishapokea kile ambacho alihitaji.
And I think everyone already received that what he needed through the praise and worship.
Ya, na kama vile neno ni lazima litolewe,
Because the word of God, it's truly that we need to give it.
ingawa yote imeshatolewa kupitia nyimbo na mengine,
Even though we already hear a lot from different,
acha neno la Mungu pia litolewe kwa dakika chache.
let us hear the word of God for this short time.
Bila kukawia, nitahubiria
Without no wasting time, I'm going to teach about,
kwa swali. Ni swali,
it's like a question.
kichwa cha neno ni swali tu,
The head of the word is a question.
na hiyo swali ni kwamba
And that question is,
nini tunafata kanisani
what are we doing in the church?
na kwa nini tunakuja kanisani?
And why are we coming to the church?
Amen.
Praise the Lord.
Nitauliza huko,
I'm going to ask this side.
usiogope, lakini kama nakutaya
Please don't be afraid if I choose you to respond.
ndio. Amen.
Praise the Lord.
Na sijui kama kuko mwenye anajua kwa nini tunakuja kanisani.
I don't know if there's anyone who knows why we come into the church.
Nitauliza kwa baba hapa, mmoja tu ataniambia kwa nini tunafata nini hapa kanisani na kwa nini tunakuja kanisani.
I'm going to ask this man side. Why are we coming to the church, or what are we following here?
Tuko kanisani na tulisema kwamba tunakuja kanisani.
We are in the church. And if we say that we come to church,
Sasa nini ilikutoa kwako ufate mpaka hapa kanisani?
so what take you from your home until here to the church?
Na kwa nini usiende ingine fasi lakini unakuja kanisani?
Or why you didn't go somewhere else, only the church?
Swali.
That is a question.
Karibu.
Hamjambo.
Jambo sana.
Kila mtu ana maswali zake.
Everyone has his questions.
Bo, kivyangu mimi binafsi katika kumtukuza Mungu ama katika kuja kanisani kila siku ama kila hakika, kivyangu ni heri tu Mungu anipe mwisho mzuri.
By my side, by coming to church every time, my reason is to God give me good ends.
Kwa sababu gani?
Why?
Kipindi unapokuwa katika kumtumikia Mungu ama katika unaitwa Mkristo,
The time you are serving God,
kuna wengi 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 wanapolazwa, wanapofika mwisho tu ile sauti na katika hakuna tena kusema. Lakini binafsi Mungu anisaidie tu, anipe mwisho mzuri, kipindi nitakapofika mwisho wangu nitoe sauti. Amen.
Okay, amen.
my side, I just want God to give me good ends.
Amen, amen. Naweza kila mmoja anamsikia jibu yake.
I think everyone hear what he said.
Sawa, kwa mama sasa.
Mama side.
Kwa nyumba wanajua kama tunakuja kwa kanisa. Sasa tunapata nini hapa kwa kanisa?
At home they know that we are church. What are we following here?
Na kwa nini tunakuja kwa kanisa?
And why are we coming to church?
Karibu kwa mama.
Can you answer please?
Kisha tunaendelea.
Then we can forward.
Kwa sababu hatuwezi kuwa tu kanisani na hatujui tunapata nini hapa kwa kanisa.
Because we cannot be in the church and we don't know what we are coming for here.
Na hatujui tunatafuta nini hapa kwa kanisa.
And then we don't know what we are looking for here.
Kwa sababu kama ni kuomba, hata kunyumba tutaomba.
It's because if you to pray, we can even pray at home.
Sasa jua nini tu siku ya leo tuwe na kusanyika?
So why we always gather here on Sunday?
Tunapata nini?
Why are we following?
Na tunakuja kwa nini kanisani?
And why are we coming?
Hiyo ndio swali. Karibu mama.
That is my question.
Wala ni tai tu.
So you want me to choose?
Karibu mama Ertie.
Haleluya. Mie kivyangu kukia kanisani ni kujihimiza na safari ya kwenda mbinguni.
By my side is to push yourself on a journey to go to heaven.
Okay, amen amen.
Amen.
Ndio naweza tumeshasikia jibu kwa mama na jibu kwa baba.
Already hear from both sides.
Basi kila mmoja atakuwa na kitabu yake,
So everyone will have his Bible.
na hapo mimi naendelea na neno la Mungu.
Then I'm carrying on with the word of God.
Nitatoa mfano.
I'm going to give an example.
Mfano ambao nitatoa,
One example I'm going to give.
unajua wakati uko na bwana, naenda kwa mfano wa mama sasa.
You know, when you have a husband,
Wakati uko na bwana,
the time you have a husband,
na kitu kimoja ambacho Bwana na bwana anahitaji kutoka kwa mke wake,
and the only one thing that a man always wants from her wife, not many things.
sio vitu vingi, lakini anakuwa anahitaji kitu kimoja tu ambayo inakuwa ni upendo ule wa kweli.
He always wants one thing. Only truly love.
Lakini angalia sasa, kadiri siku zinavyoenda,
But look now, the way the day goes,
wakati bwana yako akija kugundua kwamba
the time your husband found out
hauna na upendo wa kweli kwa ajili yake,
that you don't really love him, you're going to give yourself an answer.
ujipatie jibu. Wakati mume wako anagundua kwamba haumpendaki
When your husband found out that you don't love him,
wala ulimpenda juu ya kitu fulani,
or you love him for something,
kwa sababu huko wanawake ambao wanapenda wanaume kwa ajili yuko na gari,
because there is so many women, they love men for something because of money.
kwa sababu yuko na pesa, lakini ndani yake anajua kama mimi simpendi.
But inside he knows that she don't love him.
Na vile vyenyewe vilifanya amfuate yule mwanaume ni vile vitu vyenye aliona.
And what makes him to follow the man is what he saw.
Tunarudia kwenye neno.
We are going to the word of God.
Natafuta kumaanisha nini?
What I want to mean by this example,
Kwa hii mfano naleta, tunajua kwamba sisi sote hapa ni bibi harusi.
do we know that all of us we are brides?
Amen. Tunajua kwamba sisi sote hapa ni bibi harusi.
Do we know that all of us we are brides?
Sio wote na baba na mama ni bibi harusi, sio wote.
Even men or women, all we are brides.
Na bwana harusi ni nani?
And the groom is the God.
Ni Mungu. Sasa kwa hii mfano ambao nimetoa,
By this example,
kuna kwa watu wengi wanakuwa kuja kanisani na sio juu ya kumfuata Mungu, lakini wanakuja kanisani juu ya vitu.
there is so many that come to church, not to follow God. They came to church because of things.
Amen.
Praise the Lord.
Na kwa hiyo mfano hiyo,
By the same example,
mtu anakuja kanisani
someone came to church, already is broken.
ashapigwa na krizi, iko na mahitaji mengi ya kuoa,
He has so many need to get married.
iko na mahitaji ya kuolewa, alishangaika sana hapati jibu,
He wants to get married also. He already tried a lot,
njoo anasema niende tu kanisani.
But he said, let me go to church.
Lakini sasa Mungu anaangalia ndani ya yule mtu.
But now, God sees inside.
Ndiyo kila siku naingia kanisani, ndiyo kila siku nakuja unaomba, lakini ndani yako hakuna upendo wangu,
You always go to church. Always go, you pray always. But inside you don't love me.
hakuna upendo wa Mungu.
You don't have my love inside.
Kuna upendo wa vitu ambavyo Mungu yuko navyo.
You have love for things those God has.
Sasa hapo Mungu anakuwa anaumia.
And then when God sees that, he's feeling so bad.
Na kwa sisi sote sisi tuko hapa, nikiuliza swali kwamba nani mwenye aishamuumiza Mungu hapa, kila mtu atasema hapana.
For all of us, those who are here. If I ask one question, if he asks you, did you ever hate God? Everyone will say no.
Lakini nitaleta
But truly, I'm going to give.
watu ambao wanaonesha kwamba wanamuumiza Mungu.
I'm going to show some people those who show that they are hating God.
Tutasoma neno hapa, naendelea kwanza kuelezea.
We're going to read the word. Let me carry on.
Amen.
We're going to read by the end.
Ndiyo, tunakuja kanisani wakati wa kumtafuta Mungu, wewe unakuja hapa kumtafuta mwanamke.
We are coming to church. The time of looking for God. You are here to look for a woman.
Tunakuja kanisani wakati wa kutafuta Mungu, wewe unakuja hapa juu Mungu akubariki gari.
Do we come to church? The time to look for God. You want God to bless you with a car.
Wakati wa kutafuta Mungu, wewe unakuja hapa juu upokee muujiza.
The time to look for God. But you are coming in to receive a miracle.
Tunarudia, tunakumbuka mkutano ambao tulikuwa nao hapa na mtumishi Robert.
We come back. You remember the time when the Pastor Robert here?
Wengi tu wakati walisikia kwamba mtumishi Robert atafika hapa,
Many the time they hear that there is pastor who's going to come here.
msiwazie kwamba wote wenyewe walikuja hapa walikuja kufuata neno la Mungu.
Don't think that everyone who came here is not everyone who followed the word of God.
Wengi walikuja ili wao wapokee muujiza,
So many they come to receive the miracles.
na ndani yao hawakuwa tayari kwa kupokea neno ambalo
And inside them they were not ready to receive the word.
mtumishi wa Mungu alilileta hapa.
The word of God that's brought by the pastor.
Amen. Tunaona upendo wa mwanadamu hapa kwa Mungu sasa.
Can we see the love of man to He's coming from Cape Town, from Joburg.
Anatoka Cape Town, anatoka Joburg, anakuya hapa.
He's coming here.
Lengo lake moja tu.
Only one reason.
Naenda nikapone.
I'm going to be healed.
Naenda nikapate mtoto.
I'm going to receive a child.
Naenda nikapate kazi.
I'm going to receive a job.
Lakini ndani yake ana na ile neno kusema naenda nikapokee neno la Mungu ambayo mtumishi wa Mungu ataleta
But inside him, he don't want God to receive the word of God, the one the pastors bring in that church.
kwa ile kanisa. Tusome katika Kutoka
Let's read the Bible.
Sorry. Tutasoma katika Kutoka 33,
Chronicles 33,
Kutoka 33
33,
ya msomaji 18 mpaka 23.
18
Tunasoma kitabu cha Kutoka
to 23.
18 hadi 23. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Akasema, nakusihi unionyeshe ufufuo wako. 19. Akasema, nitapatisha uwema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. 20. Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataiona akaishi. 21. Bwana akasema, tazama, hapa pana mahali karibu, nawe utasimama juu ya mwamba. 22. Kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu, nitakuita katika ufa wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu hata nitakapokuwa nimekwisha kupita. Ya mwisho, nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana. Amen.
Amen. Tunasoma kwa Kiingereza juu wengine wasikie pia. Kwa kukomboa muda tunapita haraka haraka. Amen.
Let's go, yes.
Hapa tunaona ni historia ya Musa.
We see the history of Musa here.
Ya wakati alikuwa na wana wa Israeli.
The time was with the Israelite people.
Ndiyo, Musa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatembea katika kumwogopa Mungu.
Moses was going according to forgive, to the will of God.
Alikuwa anatafuta sana uwepo wa Mungu.
He was looking the presence of God.
Alikuwa anatafuta sana kumuona Mungu.
He was looking to see God.
Mpaka ikafikia hatua akamwambia Mungu,
Until it get the time he said to God,
ikiwa kama nimepata neema mbele yako, nahitaji kuona uso wako.
if I see the grace, I want to see your face.
Sasa je, sisi hivi tuko hapa, ingekuwa kama tungepata ile neema ambayo Musa alipata
I will. If he, as we receive that grace that Moses received before God, what did you tell God?
mbele ya Mungu, ungemwambia nini Mungu? Kama ingekuwa Mungu, kama nimepata neema kwako, naomba unipatie gari.
If you see God, you will say that you will ask for God.
Kama nimepata neema kwako, naomba unipatie mke.
If I see the grace by you, you will ask the wife.
Kama nimepata neema kwako, naomba nipatie pesa.
If I see the grace, I need money.
Lakini Musa kumwambia Mungu hivyo, alisema kama nimepata neema kwako,
But Moses never told God that. He said, if I see the grace by you, I just want to see your face.
nahitaji niuone uso wako. Mpendwa, huko hapa nakwambia, katika maisha yako acha kutafuta kuona vitu kutokea,
My beloved, you are here, I'm telling you, in your life, don't look to look for something to come out.
lakini tafuta kuona uwepo wa Mungu ndani ya maisha yako.
But you should look for the presence of God in your life.
Tafuta kuona uso wa Mungu ndani ya maisha yako.
Look to look the presence of God in your life.
Sikia jibu ambao Mungu alimwambia Musa,
See the answer that God tell Moses.
ni vigumu unione kwa sababu hakuna ule mwenye ataniona
It's very hard to see me because there is no one who sees me and they continue living.
na akabakia mzima, ni lazima afe.
He must die.
Lakini kwa jinsi umesema utaniona hata kwa mgongo.
But because you say so, you only gonna see my back.
Niko hapa kukwambia kusema kwamba ile shida yako yenyewe uko nayo, usiangalie vitu, tafuta kuangalia uwepo wa Mungu ndani ya maisha yako.
I'm here to tell you today, the problem that you have, don't look for things. You must look the presence of God in your life.
Mungu atakupatia hata dakika moja ya kuona uwepo wake ndani ya maisha yako.
God is giving you 1 minute to see His presence.
Acha kutafuta miujiza hapa, acha kutafuta pesa hapa, tafuta kuona uwepo wa Mungu mahali
Stop looking for miracles here. Stop looking for money here. Look to
Utaviona.
You will see them.
Tuangalie Yohana
Let's read John
chapitre 1
chapter 1, verse 3.
1 mpaka 3.
Tunasoma Yohana
1 mpaka 3.
John 1:1 until 3.
1:3. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. 2. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. 3. Vyote vitafanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Amen.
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 Amen, amen. Amen. Tunasikia neno la Mungu liko wazi. Kwa hiyo tuache kujisumbua.
So we mustn't disturb ourselves.
Kwa sababu mwanzo ilikuwa ni neno.
Because the beginning, there was the Word.
Na hiyo neno ilikuwa ni Mungu.
And that Word, it was God.
Na ule mwenye Mungu ndio mwenye neno.
And that God, it was the Word.
Amen.
Praise the Lord.
Sasa kama wewe utakuwa unakuja hapa kanisa, ulio ukiwa utafute uwepo wa Mungu,
If you are here, coming to church, if you should come to look for the presence of God.
ulio ukiwa utafuta neno la Mungu, unakiwa utafuta pesa hapa, hautaona.
You should look for the Word of God, but you come to look for money. You come for look for money.
Amen. Mungu anataka kwanza utafute neno.
God wants you first to look for the Word.
Na neno nalipata wapi?
And the word where you will receive it, you receive the word in the church.
Neno nalipata hapa kanisani. Amen.
Praise the Lord.
Neno haipatikani kwa mabara hapana.
The word of God will not receive in the bar.
Neno haipatikani kusenzi hapana.
You can't receive the word of God in service.
Neno linapatikana ndani ya kanisa.
The word of God is received in the church.
Na Mungu anataka kwanza utafute neno lake.
And the God wants you first to look for the word first.
Kisha sasa hivi vingine atakuzidishia.
And the rest is going to give you.
Usitafute mtoto, usitafute kazi, usitafute pesa, tafuta neno la Mungu.
Don't look for child. Don't look for work. Don't look for money. Look for the word of God first.
Mungu atazidisha vile vyote vile unatafuta.
And all those other things God is going to give you.
Akishaona kwamba una nia ya kutafuta neno lake.
If you see that you want to look for the word of God.
Amen.
Amen.
Tunaenda katika maandiko, tunaangalia Mathayo
Let us read Matthew 6.
6:33.
Matthew 6:33.
Tunasoma Mathayo 6:33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Amen.
Amen. Amen, amen.
Amen.
Hapo tunarudia kujibu ya Papa Kelvin.
Here we return to the answer
Na Mama Eltia hapa alisema hivyo hivyo.
and the mother here.
Tutafute kwanza ufalme wa mbingu.
We should look first for the kingdom of God.
Hivi vyote Mungu atavizidisha.
And all things God is going to give.
Vijana wenzangu, wadada zangu, mama zangu, tuachane mbele kuwa busy na vya makazi, tuachane kuwa mbele busy na maisha.
My beloved brother, sisters, let us stop being busy with life.
Tutafute kwanza ufalme wa Mungu.
Let us seek for the kingdom of God first.
Ni kule kwenye ufalme wa Mungu ndio kuko pesa.
It's never the kingdom of God there is money.
Ni kule kwenye ufalme wa Mungu ndio kuko harusi.
And those kingdom there is marriage.
Ni kule kwenye ufalme wa Mungu ndio kuko utajiri.
And there is those, there is marriage, there is richness in those kingdoms.
Tusidanganyike na maisha ya haraka haraka.
We mustn't deceive ourselves with this whole life.
Kusema kwamba ni lazima nipate pesa nifanye tu hivi.
I need to have money. I must do faster, faster.
Hapana.
No.
Mungu atakuacha unapata ile pesa.
God is going to leave you get that money.
Lakini pesa yenyewe haitoki kwa Mungu.
But money that is not coming to God is going to finish.
Inaishaka mbaya. Ndoa yenyewe haitoki kwa Mungu.
The marriage that is not coming from God is always finished.
Inaishaka mbaya. Mwanaume mwenye Mungu akukuletea
The man that God never sent to you is going to finish.
itaisha mbaya. Kwa sababu gani?
But because why?
Hautafuti ufalme wa Mungu.
Because you're not looking for kingdom of God.
Hautafuti neno la Mungu.
You are not looking for the word of God.
Tunatafuta Mungu hapa kanisani.
We looking for God here in the church.
Na tunakuja hapa kanisani kuya kutafuta ufalme wa Mungu.
And they will come to church to come and look for the kingdom of God.
Hiyo ni jibu ya neno letu ambalo ni swali.
That is the answer of our question that I asked him from the beginning.
Tunatafuta Mungu hapa kanisani.
We are looking for God here in the church.
Na tunakuja kanisani kusikia neno la Mungu.
We come to hear the word of God.
Hatukuji kanisani kutafuta vitu vingine.
We are not coming here to seek for other things.
Kwa sababu kama ni pesa, Tutaenda kutafuta kule tunatafuta kwa makazi, lakini hapa hakuna pesa.
Because if it's money, We are going to look from where we working. But here there is no money.
Hapa kuna neno la Mungu.
There is the word of God.
Hapa tunatafuta ufalme wa Mungu, na ukishalipokea neno la Mungu na ukishapokea ufalme wa Mungu, Mungu anaanza kukujibu sasa mahitaji yako.
Here we are looking for the kingdom of God. And if you receive the word of God, and you receive the word, the kingdom of God, and God is going to start answering your needs.
Mungu haijalishi na kawia,
It doesn't mean if it's taking too long.
haijalishi hauyaona leo, kitu ambacho Mungu anahitaji
No matter if you never see it now. But God, only what God wants, if He Himself
kama yeye bwana harusi anatafuta mtu mwenye upendo wa kweli, na sio juu ya vile vitu vyenye navyo,
is looking for a truly lover, and not because of what he has.
kwa sababu hata hii maisha tuko nayo, pumuzi uko nayo, iko kwa mikono ya Mungu.
Even this life we are living, this breath we are breathing, it's on God's hand.
Kazi uko natafuta iko kwa mikono ya Mungu.
The job you are looking is on God's hand.
Vile vyote uko natafuta viko kwa mikono ya Mungu, lakini Mungu yuko anakuangalia
Whatever you are seeking for is in God's hand. But only God is looking to you like, what are you looking here in the church?
nini uko natafuta hapa kwa kanisa, na uko unafuata nini hapa kwa kanisa.
What are you coming for here?
Sasa Mungu akiangalia unakuja kanisani juu ya dada fulani, unakuja kanisani juu ya kaka fulani, unakuja kanisani juu ya kutuonyesha mastari ya manguo yako, unakuja kanisani maana juu mchungaji aone kama unakuya tu.
If God sees that you came to church because of sister, if you came to church because of brother one, you came to church because you want to show us the way you are wearing. You came to church because the pastor want to see you, you came.
Mchungaji ana shida na wewe, mchungaji atakupatia kazi, mchungaji atakupatia ndoa, mchungaji atakupatia mtoto.
The pastor doesn't have a problem with you. The pastor won't give you the job. The pastor won't give you marriage.
Hapana.
The pastor won't give you a child.
Lakini neno ambalo Mungu
But the word that
ameweka ndani ya mchungaji
God puts in the pastor
ni lile neno ndio litaanza sasa kuachilia mahitaji yako.
is the same word is going to release your blessing.
Sasa unapolipokea na upendo wa kweli,
When you receive with the truly love,
Mungu anaangalia upendo wako, anaachilia.
God see your love, and then it's going to release.
Kama ulimwomba maisha kusema kwamba nahitaji nipate kazi, Mungu anaangalia kwanza hapo mwanzo kulifanyika neno.
If you ask for a life that I want to have a job, God sees face. Before, there was a word.
Ilikuwa neno.
And the word was the word.
Sasa Mungu anaangalia ile neno ile katika vitu vyako vyote, uko naanza na neno lake.
And you see in your life, and whatever you have, you always start with his God's word.
Mungu anasema huyu ndiye ninayetaka, huyu ndiye kuna upendo wa kweli.
God is going to say, this is what I want. This is how the true love.
Anaangalia tena, huyu yuko naenda kanisani, ndiyo naimba, napiga keyboard, tunarukaruka hapa.
You see again. The one is going to change. You see, they can play keyboard and we can jump here.
Je, eko natafuta ufalme wa Mungu?
Is he truly looking for the kingdom of God?
Anaangalia ndani yangu, aoni nia ya mimi kutafuta ufalme wa Mungu hapa.
He can look inside me. He see that I'm not looking for God.
Anaangalia kuna kiatu kufrapea hapa, niko nadanganya tu hapa.
He always see that here, I'm always here to rob people.
Huku na mimi nahitaji full mpaka basi.
And I have a lot of energy behind me.
Njoo nitakuwa hapa miaka na miaka napiga keyboard.
I'll be playing keyboard here for years.
Piga keyboard.
I'll be playing keyboard here for so many years.
Omba maombi, maombi yajibiwe.
I'll pray until my answer not coming.
Omba maombi, maombi yajibiwe.
I will pray but no answer.
Naenda sasa kule nje, naanza sasa pale pale kanisa pana moto sasa.
And I'm going outside and say, that church there is no power.
Ule pastor ana na moto.
That pastor has no power.
Wale watumishi wenyewe wa ovyo.
Those servants of God, they are useless.
Hapana, haina sema pastor ana na moto.
Not because, not pastor don't have power.
Haina sema pale kanisa hapana Mungu.
There is not that in that church there is no power.
Mungu eko hapa.
There is God in this church.
Kwa hii kanisa Mungu eko hapa.
There is God in this church.
Lakini tatizo yako wewe unakuja hapa hutaki kutafuta Mungu.
But the problem of you, you are coming here, you're not looking for God.
Uko unakuja hapa na mahitaji yako mengine.
You are coming here for your need, for yourself, for what you need.
Juu ya maendeleo yako wewe. Na hakuna entere ya Mungu mbili uko unatafuta.
But God doesn't have anything.
Sasa Mungu atakubariki hayo.
How God is going to bless you.
Pastor atakuwekea mikono.
No matter pastor can put you, you won't see the hand of God.
Hautaona mkono wa Mungu. Mpaka siku utaanza kumtafuta Mungu hapa.
Until the day you start looking for God here,
Mpaka siku utaanza kutafuta neno la Mungu hapa.
until the day you go to listen to the word of God here,
Ndio hiyo siku utaanza kuona sasa Mungu kwanza waachilia baraka sasa.
that is the time you're going to see God is releasing blessing.
Msomaji atatusomea tena katika Isaya
You can read for us Isaiah 55
55 verset 8.
verse 8.
Nasoma Isaya 55 na mstari wa 8. Asoma hivi: maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Amen.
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 Neno la Mungu liko wazi.
Mawazo yangu sio mawazo ya Mungu.
For my thoughts, they are not God's thoughts.
Ule alikutia mawazo kusema kwamba hautaweza ni nani?
Who gives you those thoughts that you can't make it?
Ule alikutia mawazo kwamba wewe hautafanikiwaka ni nani?
Who said that you will never be successful?
Mungu anatuambia kwenye neno lake kwamba mawazo yetu sisi sio mawazo yake.
God said on His word, our thoughts, not His.
Lakini kitu kikubwa anachohitaji sisi sasa tuishi kwa neno la Mungu.
But big thing He needs us to live in the word of God.
Tutafute kwanza ufalme wa Mungu.
We should look for the kingdom of God.
Na hata kama mawazo yetu sio mawazo yake,
Even our thoughts is not His.
kwa sababu si wanadamu tunakuwa tunapenda sana vile vitu vya haraka.
As human beings, we always faster things.
Tunakuwa na waza mpaka mawazo ya mzuri.
We always think good things.
Hakuna mwenye anaweza kuwaza hapa, kama ningepata maskini.
There is no one who can think that, hey, if I can be poor.
Lakini kila mtu, ningepata tajiri.
Everyone will always think of being rich.
Kama ningepata na gari.
If I can have a car.
Na ule mwenye kuna gari anakuambia, kama ningepata na kinga.
And the one has a car want to have a bicycle.
Ile yote ni kutuonyesha kwamba mawazo yetu sio mawazo ya Mungu.
It shows that our thoughts is not God's thoughts.
Acha kuweka malimiti kwa maisha yako.
Stop putting limits in your life.
Acha kuwazia kwamba hautaona mkono wa Mungu kwa maisha yako.
Stop thinking that you won't see the hand of God in your life.
Acha kuwazia kwamba hautavuka ile shida unayopitia.
Stop thinking that you won't jump that problem you are passing through.
Yote utayashinda.
You are gonna win all.
Yote utayaweza.
You are gonna win all.
Lakini kitu Mungu anatuomba, tutafute kwanza ufalme wake.
But only one thing God is one. We should seek for His kingdom.
Tutafute kwanza neno lake.
We should seek for His way.
Ni hapo hii mawazo yake na yetu, mawazo yetu sio yake.
And then you see, His thought is not us.
Na ndio pale Mungu atatuwezesha sasa mema sasa.
And the devil is going to think for us good.
Kwa sababu Mungu ni wa upendo.
Because God is for love.
Yeye mwenyewe kwanza ni upendo.
Himself is love.
Na hakuna baba mwenyewe anakuwa na wazee watoto wake vitu vibaya.
And there is no father always think opposite for his children.
Baba anapenda kuona watoto wake wanafanikiwa.
The father always wants his children to succeed.
Baba anapenda kuona watoto wake wanalia.
Father don't want to see the children crying.
Lakini anapoona mtoto analia,
But when you see the children is crying,
na kweli ashajua kama ule mtoto alikosa,
and if you see that child was mistaken, those tears, it won't change him.
ile machozi ya ule mtoto haitamgeuza, haitabadilisha mawazo yake.
It won't change his mind.
Kulia hapa kanisani na uyakubali kutafuta ufalme wa Mungu,
To cry here to church, while you are not agree to look for the word of God,
hata tuombe hapa unalia unajitupa chini,
even if you can jump yourself down, if you are not seeing the word of God, God won't see you.
na kama utafuti neno la Mungu hapa, Mungu hatakuona. Mungu anataka ulie na huku ishi neno lake, na huku aone nia ya kutafuta ufalme wake katika maisha yako.
God wants you cry, and here you should live His way. Here you should see that you are looking for the kingdom of life of God.
Ni hapo Mungu ataenda kukuonekania,
There God is going to show Himself in your life.
na ni hapo Mungu ataenda kujibia mahitaji yako yote ambayo unaomba.
There God is going to answer your needs.
Mimi namaliza.
I'm going to finish.
Amen.
Praise the Lord.
Namaliza neno, lakini nitaacha nafasi kwa mchungaji.
I'm done, but I'm going to leave the place to the pastor.
Sijui jinsi kila mtu wetu alikuja hapa.
I don't know the way you came here.
Inawezekana uko hapa ulikuwa hujui juu ya nini uko unakuja kwa kanisa.
Maybe you may be here, but you don't know why you coming to church.
Ulikuwa haujui nini uko unatafuta hapa kwa kanisa.
Maybe you came to church, but you don't know what you're looking for.
Na kama leo umeelewa
But if you understand today
nini maana ya kuja hapa kanisani,
the meaning of coming to church,
na tunakuja hapa kanisani kutafuta nini,
and we came to church looking for what?
mchungaji atakuwa hapa kukuombea
The pastor's gonna be here forward
ili uendelee kuja hapa kwa kutafuta neno la Mungu,
to pray for those who wanna seek for the word of God.
kwa sababu tuko vijana sana,
We still youth,
na kama tuyajielewa maisha yetu yataharibika.
and if we don't understand ourselves, our life is gonna be miserable.
Kama tutafuta ufalme wa Mungu, maisha yetu itaharibika.
If we're not looking for the kingdom of God, our life is gonna be destroyed.
Kama tutafuta ufalme wa Mungu, maisha yetu itaharibika.
If we're not looking for the kingdom of God, our life will be destroyed.
Hauwezi tafuta ufalme wa Mungu na bakalunga.
You cannot looking for God while you have side chicks.
Hauwezi tafuta ufalme wa Mungu na mabukalamusi
You cannot be clever while looking for the kingdom of God.
Unapoamua kutafuta ufalme wa Mungu, acha vyote, tafuta ufalme wa Mungu.
If you decide to look for God, you should leave everything and follow for the kingdom of God.
Na unapokuja hapa kutafuta neno la Mungu,
And the time you're coming to follow the word of God, you must look yourself and remember where you hate God.
ujitazame, uangalie wapi kwenye nishaka muumiza Mungu. Inawezekana katika tabia yangu, inawezekana katika kutenda kwangu, inawezekana katika kuishi kwangu.
Maybe in your behavior, maybe in your what you're doing, maybe the way you live.
Mungu analia.
God is crying.
Mungu analiaka naye.
God also cries.
Anaangalia sacrifice alifanya kwa msalaba
You always see the way he crucified himself on the cross for us to be saved.
juu atuokoe. Lakini anaangalia wao wale wenyewe waliokokoa.
But you say you were saved,
Ole endelee sasa kujichunga na utafute sasa ufalme wake, ili hata leo unakufa Mungu akupokee.
you should follow God and seek for his kingdom. For if even today you die, God can receive you.
Lakini anaangalia uko kinyume na neno lake, una nia kutafuta ufalme wake.
But you always see, you always behind his word. You don't want to look for his kingdom.
Basi kama uko hapa, wakati mchungaji atakuwa anapita hapa mbele,
If you are there, the time pastor will be coming forward, don't make your heart tougher.
usiweke roho mgumu, utapita hapa mbele na Mungu atakuonekania.
You should come here forward, and God is going to show himself to you.
Inaweza kuwa ulikuwa ushakata tamaa.
Maybe you already been tired.
Kukata kwako kwa tamaa
The way you get tired is hating God.
kunamuumiza Mungu, kwa sababu mawazo yako sio mawazo yake.
Because his thoughts is not his God, God is thought.
Unaweza kuwa uko hapa, ulikuwa unaingia hapa juu ya ndere
You may be here. You are coming here for something.
na kuya hapa juu ya kitu fulani, unamuumiza Mungu.
You wanted something. You are hating God.
Kama uko hapa, nitakaribisha baba wakati anapita, na wewe utajitayarisha kusogea hapa mbele ili akuhubiri.
If you are here, I'm calling Father. The way he's coming. And then you should prepare yourself to come receive the prayer here.
Na Mungu atubariki.
May God bless us.